Shukrani. Kwa unyenyekevu na kutoka moyoni mwetu, sisi familia ya marehemu Charles Rwechungura tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kila mmoja wenu aliyeshiriki nasi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na maombolezo. Tunapokea upendo, faraja na msaada wenu kwa namna nyingi, kwa sala, kwa michango, kwa maneno ya faraja na kwa uwepo wenu. Tunaweza kusema kwa hakika hatuko peke yetu. Tunawashukuru ndugu, mashangazi, wajomba, jamaa, marafiki na jirani wanachangia, wafanyakazi wenzake, Evangelical Society and all their members, na wote walioguswa na maisha ya baba kwa njia moja au nyingine. Tumepata faraja kubwa kutokana na mshikamano na upendo wenu. Mungu awabariki kwa moyo wenu wa ukarimu na kuonyesha mshikamano wa kweli. Tunawashukuru pia viongozi mbalimbali ikiwemo na wa dini waliotuombea na kutuongoza kiroho, wakitufundisha kuwa hata katika huzuni tunapaswa kushukuru kwa maisha aliyotupa Mungu na maisha ya baba. Mungu awazidishie baraka. Ni kweli tumepoteza mpendwa wetu, hakika sasa tunaamini kwa kila mmoja wetu. Kwa mara nyingine, asanteni sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki na awape amani. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Kumradhi, yupo balozi mwingine hapa ambaye wakati tunafanya taratibu za kuhakikisha wanapatikana na tunawataja hapa. Naona alikuwa amesahaulika au hakuandikwa mapema. Tunaye pia balozi wa Naini Majoari. Tunamtambua kabisa.